Ya hapo turudi darasani tuendelee na semina yetu. Somo tunalojifunza linaitwa Imani katika Matumizi ya Roho Mtakatifu. Somo letu tunalojifunza linaitwa Imani katika Matumizi ya Roho Mtakatifu. Labda tukumbuke kidogo kule nyuma tulikotoka, ambapo tuliangalia malengo ya somo ni kutupa maarifa ya kutusaidia kukuza imani zetu katika kumtumia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu ya kila siku. Tukapita pia tukaangalia maana ya imani, tukasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kuamini umeshayapata hata kama hajatokea kwa macho ya damu na nyama. Lakini pia tukapita tukaangalia maana ya Roho Mtakatifu. Tukasema Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu ambayo tumepewa wanadamu wote kwa faida ya maisha yetu na ufalme wa Mungu. Tukapita pia siku ya jana tukaangalia malengo ya Yesu Kristo kutuletea Roho Mtakatifu kama ahadi ya Baba. Tukasema malengo ya Yesu ilikuwa ni kutupatia msaidizi wa kutusaidia kufanikisha mambo mbalimbali ya maisha yetu hapa duniani, kwa sababu hapa duniani tunapata upinzani kutoka kwa shetani, na kwa nguvu zetu hatuwezi kumshinda shetani. Ila Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya Mungu inayotusaidia kumshinda shetani. Pia tukapita tukaangalia siku ya jana faida za imani yako kumpokea Roho Mtakatifu. Tukaangalia ile faida moja tu ambayo ilikuwa inaitwa shetani atakuwa chini yako na sio juu yako kama Wakristo wengine. Katika faida hii tukaangalia mifano ya shetani kuwa chini yako. Tukaangalia mfano wa kwanza tukasema shetani akiwa chini yako hatokutesa na roho ya usingizi wakati wa maombi na kusoma neno. Tukasema hautakuwa mtu wa kusinzia sinzia, bali Mungu atakupa nguvu ya kumkanyaga shetani. Lakini pia tukaangalia faida ya pili ambayo ilikuwa inaitwa, tukaangalia mfano wa pili ndani ya hii faida ilikuwa inasema shetani akiwa chini yako hautateseka na roho ya hofu ya kuikana imani mbele za wengine, bali Roho Mtakatifu atakupa ujasiri wa kumshuhudia Kristo mahala popote ulipo. Tukaangalia mifano kadhaa ya kuikana imani, tukasema wako watu wanaoikana imani kwa kuanguka kwenye uzinzi. Lakini pia tukaangalia wako watu wanaoikana imani kwenye kuanguka kwa kula fungu la kumi. Tukasema pia wako watu wanaoikana imani kwa kutambika bila kutaka. Tukasema wako watu wanaoikana imani kwa kulewa pombe bila kutaka. Lakini pia tukasema wako watu wanaoikana imani kwa kusaliti ndoa au kuwapiga wenzi wao wa ndoa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Basi siku ya leo tutaenda kuendelea na mfano wa tatu wa kutokuwa chini ya shetani katika faida hii ya kwanza. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba Roho wa Mungu uweze kushuka na nguvu zako na uweza wako utusimamie, ili Bwana tunapoendelea na mafundisho haya umsaidie kila mtoto wako aliyoko hapa aweze kuelewa. Fungua masikio ya ndani, fungua mioyo ya watoto wako. Tunaomba e Bwana utupe neno lako na litusaidie kuinuka kutoka utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Basi tunaendelea na mfano wa tatu wa kutokuwa chini ya shetani. Mfano wa tatu unasema shetani akiwa chini yako hautoteseka na utumwa wa magonjwa kama wengine. Shetani akiwa chini yako hautateseka na utumwa wa magonjwa kama wengine. Shetani akiwa chini yako hautateseka na utumwa wa magonjwa kama wengine. Tuangalie kitabu cha Yohane sura ya 8 mstari wa 31 hadi wa 32. Kitabu cha Yohane sura ya 8 mstari wa 31 hadi 32. Shetani akiwa chini yako hautateseka na utumwa wa magonjwa kama wengine. Yohane 8:31 33 inasema namna hii. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kiangalia hili neno linatueleza maneno ya Yesu ambayo aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia kwamba kwa kuwa mmeniamini na mkikaa kwenye neno langu, mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kuna watu ni watumwa wa shetani hapa duniani kwa sababu wamekosa kuifahamu kweli. Kwa sababu Yesu anaposema utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Ina maana kuna watu ambao hawaifahamu kweli, na kwa sababu hawaifahamu kweli, wao hawako huru. Lakini wewe ukiifahamu kweli, inakuweka huru katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kimwili. Moja ya eneo ambalo shetani amewanyima Wakristo wengi uhuru ni kwenye eneo la afya. Wakristo wengi wanaishi ini hali wapo kwenye kifungo cha magonjwa. Shetani amewafunga kwenye magonjwa, anawatumikisha bila wao kutaka. Na hiyo ni kwa sababu moja tu, Wakristo wengi wameshindwa kumtumia Roho Mtakatifu katika imani zao. Kwa sababu neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohane 5:7. Waraka wa kwanza wa Yohane 5:7 inasema namna hii: naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu ndiyo kweli. Afu soma tena, ongezea tena Yohane 14:16 hadi 17. Yohane 14:16 hadi 17a. Yohane 14:16 hadi 17a inasema namna hii: nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kwa hili neno ukijumlisha maneno mawili, neno la kwanza linasema Yesu anatushuhudia au Roho inatushuhudia kwamba Roho Mtakatifu ndiyo kweli. Afu hili neno linalofuata pia linasema Yesu anatuambia atamuomba Baba, tutapewa msaidizi ili akae nasi hata milele, ambaye huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ataifanya imani yako ichangamane na ukweli unaosema kwamba yeye ni Roho wa kweli ambaye amekuweka huru. Nasema hivi, ukiwa na Roho Mtakatifu ataifanya imani yako ichangamane na neno linalosema kwamba yeye ni Roho wa kweli na atakuweka huru dhidi ya kila kitu. Kwa moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia imani yako iamini kwamba maisha yako ni ya uhuru na siyo ya kufungwa. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia uweze kuamini imani yako imewekwa huru na siyo ya kufungwa kwenye utumwa wowote ule, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu tunayemwamini sisi tumepona. Sawa sawa na kile kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Isaya 53 4-5 inasema namna hii: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo Biblia inaeleza wazi kabisa kwamba alijitwika huzuni zetu. Kwa hiyo kama Yesu alichukua huzuni zetu, mimi na wewe hatuna haja ya leo kuishi maisha ya huzuni. Lakini pia tunaambiwa kwamba alijeruhiwa, alichubuliwa. Kwa kama Yesu alijeruhiwa kwa ajili yangu, alichubuliwa kwa ajili yangu, mimi na wewe leo hii hatuna haja ya kuishi maisha ya kubeba majeraha kwenye moyo. Hatuna haja ya kuishi maisha ya kubeba makosa ya watu kwenye mioyo yetu, kwa sababu Yesu alishayabeba, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Na ndiyo maana moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuichukua imani yako, kuiaminisha kwamba wewe huna tena haja ya kujeruhiwa, kwa sababu Yesu alishajeruhiwa kwa ajili yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuichukua imani yako, kuiaminisha kwamba hauna haja ya kufungwa kwenye mateso ya magonjwa, kwa sababu Yesu alishateseka na magonjwa pale msalabani kwa ajili yako. Lakini changamoto inayokuja ni Wakristo kukubali Roho Mtakatifu aibebe imani yangu au imani yako, iamini kwamba umepona kwa niaba ya Yesu. Hapo ndiyo shida ilipoanzia, na ndio maana Wakristo wengi bado tunateswa na utumwa wa magonjwa mbalimbali, kwa sababu bado sisi ni wafungwa, ingawa tulishawekwa huru. Shida ni imani. Angalia hata hichi kitabu kingine cha Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi ya 103 3-5 inasema namna hii: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, Akutia taji ya fadhili na rehema. Aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ukisikiliza hili neno linasema kwamba akuponya magonjwa yako yote. Ina maana Yesu anaanza kwanza anakusamea maovu yako, afu kinachofuata anakuponya magonjwa yako yote. Tunajua kwamba kabla hujaingia kwenye wokovu, ulipopitishwa kwenye mchakato wa kuingia kwenye wokovu, ulisamehewa dhambi zako zote. Kwa mara baada ya kusamehewa dhambi zako zote, Biblia inasema kinachofuata ni kuponywa magonjwa yako yote. Ni rahisi sana kuvuka kwenye hili eneo la kusamehewa dhambi, lakini ni changamoto kwa Wakristo kuvuka kwenye eneo la kuponywa magonjwa yao yote. Ni changamoto sana. Na ndio maana watu wengi bado tupo kanisani na bado tunateseka na magonjwa, bado ni watumwa wa magonjwa, magonjwa yasiyopona. Leo kifua, ikipita upepo mafua, tumbo, kichwa, kifua, tumbo, kichwa. Na unakuta mtu mwingine anasema hii ni kawaida yetu, haya ni magonjwa ya familia, ni kawaida kabisa hii familia kuumwa kichwa, tunaumwaga kichwa, ba mdogo alivaaga miwani, usishangae watoto wangu akivaa miwani, ni kitu cha ukoo hichi. Watu wanaamini hivyo. Au mwingine anakwambia nimetoka kupima, nimeambiwa nisipokuwa makini pressure imekuwa juu sana, yaani pressure itatumaliza huko. Hivi mnajua mama alikufaga na pressure? Hivi unajua anaanza kulisti ndugu zake tofauti tofauti wenye pressure, na anaamini kwamba ni ugonjwa wa ukoo, na wanasayansi wanamwambia ni ugonjwa wa genetics inheritance, ni ugonjwa wa kurithi, ni kitu cha kawaida. Haleluya, kanisa la Bwana. Au wengine wanafungwa kwenye kuamini kisukari ni ugonjwa wao wa familia. Anasema ni kisukari ni kawaida yetu. Mbona sio kigeni hichi? Sio kigeni kabisa. Una kisukari sio kigeni. Hata mimi mwenyewe nikikipata sishangai. Ndio kinachotumalizaga hii familia eti. Mwingine ameamini hivyo kwa sababu shetani amewafunga kwenye ile eneo. Sasa unakuta kwenye ukoo ambao wamuamini Yesu wanaamini kisukari ni ugonjwa wa ukoo. Na ambaye unamwamini Yesu unaamini kisukari ni ugonjwa wa ukoo. Sasa utofauti wenu uko wapi? Wenzako ni watumwa wa ugonjwa na we ni mtumwa wa ugonjwa. Kwa wote mnakuwa hamna utofauti. Lakini ukija kwenye neno la Mungu linatuambia kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ina maana hata kisukari kwa kupigwa kwa Yesu kilipona.
Nimepona.
Kansa kwa kupigwa kwa Yesu ilipona. Presha kwa kupigwa kwa Yesu ilipona. Shinikizo la moyo kwa kupigwa kwa Yesu lilipona. Hakuna ugonjwa ambao utaendelea kukusumbua kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Shida ni nini? Imani bado haijaamini. Imani bado haijaamini. Na ndiyo maana kama Mkristo ulioko hapa unatakiwa kuhakikisha imani yako imechangamana na hili neno kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Sipaswi kusumbuliwa na ugonjwa wa aina yoyote ile katika maisha yangu. Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Ngoja muda huu nikuonyeshe neno jingine la Yakobo sura ya 5 ule mstari wa 14 hadi wa 15. Yakobo 5:14 hadi 15. Yakobo 5:14 15 inasema namna hii: mtu wa kwenu hakiwa hawezi, na waite wazee wa kanisa na wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hili neno linaeleza kitu kizuri sana kwamba mtu wa kwenu hakiwa hawezi, ina maana kuna uwezekano wa mtu wa kwetu katika Ukristo kuugua. Kuwa kwa Yesu, kuokoka haina maana ya kwamba hautaumwa. Itatokea utaumwa. Sasa kuna kuumwa katika hali ya kawaida ya kimaisha na kuna kuumwa katika namna ya kuwa mtumwa wa magonjwa. Watu ambao ni wa Mungu tunaumwa ile kawaida ya kuumwa ambayo ipo duniani. Ingekuwa hamna kuumwa, Mungu asingeruhusu hospitali ziwepo. Hospitali sio pepo. Baadhi ya Wakristo wakishaokoka sana huanza na kukemea dawa, kwamba dawa ni pepo, pepo la kumeza dawa sitaki kwenye hii nyumba. Kwa unakuta mtu akiumwa ampeleke hospitali, na wengine kwa kuangamia kwa kukosa maarifa hata wanakufa.
Na baadhi ya wachungaji baadhi ya maeneo wamekuwa wakiwadanganya hata watu wasiende hospitali, kwa sababu kwenda hospitali ni mapepo. Sio kweli. Kwenda hospitali sio mapepo, ni Mungu aliumba ziwepo, kwa sababu kuna kuumwa katika hali ya ukawaida wa kuumwa. Kwa mfano, kanuni inaeleweka kwamba hali ya hewa ikichafuka watu wanaweza wakapata mafua, watu wanaweza wakapata kifua. Hicho ni kitu kinaeleweka, kipo. Ukinywa maji machafu inaeleweka kwamba utaharisha na utapata vitu vingine vibaya. Ingawa Biblia pia imesema mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru. Sasa hiyo ni ishu ya imani yako binafsi. Sasa kitu nachotaka nikusemeshe ni nini? Ni kwamba kuna kuumwa katika hali ya kufungwa na shetani. Huku ndio kule ambako unakuwa una magonjwa yasiyokoma, yanakuwa yanaenda yanabadilika badilika, linatoka hapa linahamia pale, linahamia pale. Unakuta mtu ni mfungwa wa miaka yote, au familia imefungwa miaka yote na magonjwa. Huko ndio kuumwa ambako ninakuongelea, ambako sio kuumwa katika hali ya kawaida. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana Mungu anataka utambue neno hili siku zote. Ikitokea umeumwa, jaribu kujipima, huku kuumwa kwangu naumwa kama sehemu ya kawaida au naumwa kama sehemu ya kifungo cha shetani nimefungwa? Hebu jiulize hilo swali ikitokea umeugua. Ukijiona ni sehemu ya kifungo, Biblia inasema njoo wazee wa kanisa wakuombee. Inamaanisha watumishi wa Mungu wapo wakuombee wakati unatibiwa na tiba ya hospitali, lakini pia upate maombi kwa ajili ya faida ya roho yako iponywe ili uwe salama. Amen, katika jina la Yesu. Basi muda huu tusonge mbele na faida ya pili. Faida ya pili ya imani yako kuwa katika Roho Mtakatifu. Faida ya pili, imani inakupa uhuru wa kumtumia Roho Mtakatifu katika kumwabudu Mungu bila kujihukumu na mapito yako ya nyuma. Imani inakupa uhuru wa kumtumia Roho Mtakatifu katika kumwabudu Mungu bila kujihukumu na mapito yako ya nyuma. Imani inakupa uhuru wa kumtumia Roho Mtakatifu katika kumwabudu Mungu bila kujihukumu na mapito yako ya nyuma. Wakristo wote duniani unaowaona, tumepewa wokovu kwa neema, wala sio kwa juhudi zetu. Hamna hata mtu mmoja ambaye amefanya juhudi kwa nguvu zake wokovu alio nao akaupata, hakuna. Maana hata kitabu cha Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 8 hadi wa 9, Waefeso 2:8 hadi 9, Waefeso 2:8 hadi 9 inasema namna hii: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema na wala sio kwa matendo yetu wenyewe, ila ni kwa neema kwa njia ya imani. Mimi nimeokolewa kwa neema, wewe umeokolewa kwa neema, kwa sababu katika familia uliyotokea wako watu wengi sana ambao hawamjui Yesu kama wewe unavyomjua. Na si kwamba wewe kuna kitu cha pekee umetoa, hapana. Katika ili eneo mnaloishi, huu mtaa mnaokaa, una watu wengi sana, lakini si wote wanaomjua Yesu. Ngoja nikupe siri moja. Biblia imeeleza wazi, mtu asiyemjua Yesu sehemu yake ni jehanamu. Kwa ukijaribu kujipima kwamba sasa hivi muda huu Yesu akisema aje, tunaongea tu kama mfano. Ina maana tukachukulia ninyi tu mlioko hapa kwenye huu mtaa ndio mnaomjua Yesu. Hebu vuta picha kwamba wengine wote huko nje wataenda jehanamu. Afu jiulize wewe umempa nini Yesu hadi uwe hapa? Hamna ulichotoa, ila ni neema ya Mungu imekushukia, na ndio maana umeupokea wokovu. Kila mmoja kabla ya kumpokea Yesu kwenye maisha yake alikuwa na historia yake mbaya ambayo hasingeweza kustahili kupewa wokovu. Kila mmoja kabla hajampata Yesu alikuwa na historia yake mbaya kwenye maisha. Kila mmoja ana historia yake ya nyuma ya mapito aliyopitia kabla hajamkiri Yesu. Labda kasoro tu hao ambao ni watoto wadogo waliozaliwa wakakua humu humu kwenye wokovu, labda wao ndio kidogo bado hawana changamoto nyingi. Lakini kwa watu wazima wengi mlioko hapa mnaelewa kwamba kila mmoja kuna historia yake alikuwa nayo kabla ya kuja kwa Yesu. Tuangalie Warumi 5:10 inavyosema.
Warumi 5:10, Warumi 5:10 inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa Biblia inaeleza wazi kwamba mwanzo tulikuwa adui kwa Mungu, tukapatanishwa na Mungu kwa mauti ya Kristo. Ina maana yale mapito yako ya nyuma uliyokuwa nayo kabla ya wokovu, huo ndio uadui uliokuwa nao na Mungu. Kuna wengine kabla ya kuokoka walikuwa ni wachawi, walikuwa ni waganga, wengine walikuwa ndio wenye viti wa ibada za miungu za kutambika. Wao ndio walikuwa, wengine ndio walikuwa wabeba mikoba, wao ndio wanahifadhi nyumbani kwao yale matunguli ya mizimu. Wengine walikuwa wanawake zaidi ya mmoja, wengine walikuwa walevi wa pombe, wengine walikuwa wenye matusi. Kila mmoja kuna aina yake ya mapito alipitia. Ngoja nikuonyeshe mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia ambaye anaitwa Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena yeye binafsi kabla ya kumpokea Yesu, kabla ya kupokea wokovu, alikuwa ni mwanamke mwovu na alikuwa anamiliki mapepo zaidi ya 7. Biblia inaeleza hivyo. Alikuwa ni mwovu na alikuwa na mapepo 7. Anapatikana kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 8:1 hadi 2. Luka 8:1 hadi 2 inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Kwa nilitaka usikie hapa panapotajwa Mariamu Magdalena kwamba yeye alikuwa ametokwa na pepo 7. Lakini licha ya Mariamu Magdalena kutokwa na pepo 7, alikuwa yuko kwa Yesu. Ina maana historia yake ya nyuma alikuwa ni mtu ambaye ana mapepo 7, ila Yesu alimsaidia akatoka yote akaingia kwenye wokovu. Kwa hata wewe pia kuna kitu ambacho naamini ulikuwa nacho, Yesu akakitoa na akakuingiza kwenye neema ya wokovu. Mungu alimsamehe kabisa Mariamu Magdalena alipomuingiza kwenye wokovu, wala hakuendelea kumhukumu kwamba wewe uliwahi kuwa na mapepo 7. No, no, no. Alimsamehe kabisa. Ndivyo na wewe pia hivyo hivyo, ulipoamua kuingia kwenye wokovu, Mungu alikusamehe kabisa, wala Mungu hajabaki anakuhukumu kwa ajili ya historia yako ya nyuma. Changamoto inayokuja ni kwamba Wakristo wengi tunapoingia kwenye wokovu, wengi tuna tabia ya kubaki tunajihukumu kwa ajili ya mapito yetu ya nyuma. Kuna wakati ukiwa unaomba, shetani anakuwa anakuambia moyoni, wewe unaomba nini? Huku uliwahi kutoa mimba, unaomba nini? Wewe ni wa kuomba wewe? Wewe si mwizi wewe. Kumbuka mwaka fulani uliwahi kuiba mpaka wa shamba la mtu. Wewe si mwizi wa mipaka ya mashamba ya watu wewe. Unaanza kukemea hiyo sauti. Kwa jina la Yesu, shindwa, shindwa. Nilishatubu hii dhambi, nafuta kwa damu ya Yesu. Ni kweli ulishatubu, lakini kila wakati haiachi kukurudia. Haiachi kukurudia. Ukikaa kuomba inakuijia. Wewe eti leo hii unanena kwa lugha. Wewe si ulikuwa unaenda kwa waganga wewe. Wewe sina kujua wewe ni mtu wa kwa waganga. Hiyo sauti inakuwa inahubiri tu kwenye moyo wako. Na wewe unakuwa unafanya kazi ya kuikemea kwamba shindwa pepo, nilishaacha maisha ya kwenda kwa waganga. Unakemea, unakemea, lakini hainyamazi kukuhubiria. Kwa nini? Sababu ni moja tu. Imani yako ilishashindwa kuunganika na Roho Mtakatifu kwamba ni kweli ulishasamehewa na upo huru. Unakuwa unashindwa kupokea hicho kitu. Nisikilize vizuri. Mariamu Magdalena alikuwa huru katika imani yake na Yesu alimsamehe. Na ndiyo maana hata mara baada ya Yesu kufufuka, mmoja ya watu wa kwanza kabisa kumuona Yesu alipofufuka ilikuwa ni Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena alikuwa ni watu wa kwanza kabisa ambao waliweza kumuona Yesu. Tusonge mbele kwa kuangalia kitabu cha Yohane sura ya 20 ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Yohane 20:1-2. Yohane 20:1-2 inasema namna hii: hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Kwa tunaona mwanamke aliyekuwa na mapepo saba anakuwa wa kwanza kutokewa na Yesu, na Yesu kujidhihirisha kwamba nimefufuka. Kwa nini Yesu alimtokea na ingali alikuwa na mapepo saba? Ni kwa sababu Yesu alikuwa amemsamehe na wala hakuendelea kushikilia dhambi yake. Na ndiyo maana hata wewe ulioko hapa nataka nikueleze, kama kwenye moyo wako huwa kuna sauti bado huwa inakuhubiria juu ya maisha mabaya uliyowahi kuyaishi nyuma, hiyo sauti sio ya Mungu, ni ya Shetani. Kwa sababu tangu siku ile ulipokuwa na Kristo, Mungu alikusamehe kabisa na alishasahau na alishafuta, ila hiyo kumbukumbu iliyobaki ni ya Shetani. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu kwenye maisha ya wokovu ni kukusaidia imani yako iweze kuamini na kupokea kwamba ulishasamehewa makosa yako yote na mapito yako yote ya nyuma, na Mungu hakumbuki tena makosa yako. Hiyo ni moja ya kazi ya Roho Mtakatifu. Ukishindwa kuamini kwamba Mungu alishakusamehe maovu yako yote ya nyuma, mara nyingi utakosa uhuru wa kumwabudu Mungu. Kuna wakati kuna shuhuda hautaweza kuzishuhudia kwa sababu tu hauna uhuru kwa ajili ya mapito yako ya nyuma. Kuna wakati kuna story hautaweza kupiga na wengine kwa sababu tu kuna maisha uliwahi kuyaishi nyuma. Nafahamu story ya dada mmoja ambaye aliwahi kuzaa mtoto alafu akamnyonga, akamuua, akaenda kumtupa kwenye jalala. Huu mfano ni mzuri sana. Huyu dada akaendelea kukua katika maisha yake. Akikaa kanisani, watu tu akianza kushuhudia kwamba namshukuru Mungu, niliteseka miaka mingi sijapata mtoto, Mungu amenisaidia nimepata mtoto. Huyo dada anatoka nje anaanza kulia. Shetani anamuijia. Ehe, wewe ulipataga mtoto ukamnyonga. Kuona faida ya mtoto. Cheki wenzako walivyoona faida yake. Yule dada anatoka nje analia, analia, analia. Anarudi tena ndani. Siku nyingine tena wakikaa na marafiki zake, mtu akisema, natamani mtoto. Yaani Mungu akinisaidia nikipata mtoto. Shetani anamuijia. Unaona wenzako wanavyotamani watoto. Wewe si ulimnyongaga wewe, afu unajiita mlokole, tena muimbisha kwaya. Unaimbishaga nini pale? Umejaa dhambi, muuaji wewe. Ulitakiwa uwe gerezani saizi. Yaani anakuwa tu anasikia hicho kitu kinaongea huku moyoni. Amesha tubu mara zaidi ya 100 akiishi kuongea. Ameshaombewa na kuombewa akiishi kuongea. Kumbe sababu ni moja tu. Roho Mtakatifu. Hajaweza kumtumia Roho Mtakatifu kuiunganisha imani yake kwamba nilishasamehewa na Mungu alishafuta. Na ndio maana nimekueleza hivi, moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kukusaidia kukuvusha kwenye hili eneo la kujihukumu na mapito ya nyuma. Kuna muda utakuwa unashindwa kuongezeka. Mungu hajakuita ukae tu hapo ulipokaa. Anataka uongezeke, kiwango chako cha kuomba kikue, kiwango chako cha kusoma Biblia kikue, kiwango chako cha kulielewa neno kikue, kiwango chako cha kufunga kikue. Hata hapa nikiuliza, ni watu wangapi wamekaa hapa ambao wamewahi kusoma Biblia nzima wakamaliza? Sijasema unyoshe mkono, ila natolea tu kwa mfano ningeuliza. Si ni wangapi humu kanisani wangenyosha mikono kwamba amewahi kusoma Biblia nzima akaimaliza? Sijui ni wangapi. Lakini pia nikiuliza ni wangapi hapa wamewahi kula gunia zima la mchele? Wote hapa tumeshakula. Gunia zima la mahindi tumeshakula. Hebu piga picha ugali ambao umeanza kula toka uzaliwe. Umekula gunia ngapi hadi leo? Toka uzaliwe mchele ambao umeshakula. Umekula gunia ngapi za mchele? Soda ambazo umeshakunywa. Maji ambayo umeshakunywa. Leo nilikuwa na mtumishi tunaangalia yale matenki ya mtambo wa maji pale. Yuamkini kuna watu mmeshakunywa maji ya kujaza ule mtambo toka mzaliwe. Ila Biblia ka kitabu kadogo haka umesha kasoma mara ngapi ukakamaliza? Kwa nini kula unakula kila siku ila Biblia usomi kila siku? Kwa nini? Sababu ni moja tu. Hauko huru hata kwenye kusoma Biblia. Ila unaamini kwamba Biblia ni kitabu kigumu ambacho kukisoma lazima uwe umetulia, mazingira fulani yaliyotolea, hayana kelele, ndio usome. Na kueleza hivi, hapa duniani hutopata hayo mazingira mpaka siku Yesu anarudi. Atakukuta tu unatafuta mazingira aliyotulia ili usome Biblia. Hutopata. Kwa sababu duniani kuna kelele. Pakikosekana kelele za watu, pana kelele za nafsi yako. Ukikaa kama hivi mimi nilivyokaa hapa, kuna muda nikiwa pale ndani nataka kusali, nasikia vijana wameweka mziki. Nikisema nitaacha, nasema ngoja nisubiri wazime mziki. Watazima saa ngapi? Na wao ndio bandika bandua. Ikiisha hii inaingia nyingine ambao wanaiona ni tamu kuliko yule uliotoka. Kwa hawatazima. Kwa utasema nisubiri. Haya, watazima mziki. Wakizima nishike kusoma, kichwani kunaanza kuja majukumu. Kuna yule mtu hujamlipia ada. Kuna pale unatakiwa unadaiwa shingapi, unatakiwa ukalipe. Kwa kuna mambo ya maisha yanaanza kukusonga kichwani. Maisha, maisha. Na wengine mnakuta mko kwenye ndoa haziendi vizuri, inaanza huyu mwanaume anakutesa, huyu mwanaume anakusumbua. Umeshika Biblia hapo, nasema ngoja kwanza ikae pembeni kwanza. Unaanza hivi, kwa nini niliolewa naye? Kumbuka ulikuwa unasoma Biblia. Mafikra kwenye kichwa chako. Hivi utavuna lini zile karanga? Utavuna lini? Huoni ndege wanavyokula? Huoni watu wanavyoiba? Kwa unajikuta ulikuwa umekaa kusoma Biblia, ila unaanza kupanga mipango ya kulinda shamba ndege wasile mazao. Je, ndio ilikuwa lengo? Hizo ni kelele za wapi? Za duniani ambazo nimekueleza. Na ndio maana unahitaji kujiweka huru kwamba kila eneo ulilopo unaamini kwamba Mungu anakujua we ni mtakatifu huko hapo. Hata kama uliwahi kuwa mchafu zamani, ishapita.
Amen.
Wewe ni mtakatifu huko hapo. Na kama we ni mtakatifu, we ni mmiliki wa hilo eneo. Kwa unakuwa una uwezo wa kulitawala kiroho na kimwili. Hata kama umekaa kwenye nyumba kuna makelele ya mziki, kuna makelele ya watu wanaofanya uovu, isikuzuie kuomba, isikuzuie kusoma Biblia. Wewe ni mtawala hapo, una Roho Mtakatifu, una nguvu kuliko wao. Wao ni wadogo kwako. Imani yako inatakiwa kuamini hivyo, na ikishaamini hivyo utasoma tu Biblia. Hata kama kuna kelele ya mziki, haitakuzuia kusoma Biblia, haitakuzuia. Na ndio maana ninakushauri Mkristo ulioko hapa, weka mkakati kuanzia leo utakapotoka hapa, mkakati wa kwamba mwakani mpaka leo umeshasoma Biblia nzima, umeimaliza. Na siku Mungu akinipa neema ya kurudi, nitajitahidi kuzikalili hizi sura za watu walioko hapa wachache. Nitakuuliza, tulikubaliana tukikutana mwakani kila mmoja ayemaliza Biblia nzima. Umefika wapi? Umefika wapi? Kama utaniambia sina adabu, ni juu yako, lakini ni kwa faida ya roho yako. Lakini naweza nikakuuliza pia swali jingine. Ni lini umewahi kuomba zaidi ya lisali moja? Lini umewahi kusema leo ngoja niombe leo nimalize hata nusu saa? Lini? Lini? Hakuna. Cha zaidi ni sala za kawaida, na hata ikifika usiku unapolala, sala za kawaida. Na unatamani hata kuna wakati udownload kwenye simu yako uweke sauti iwe inasikika tu inasali kwa niaba yako. Ndio maana kuna watu wengine wanasema mimi nasaligi na redio. Anachukua maombi ya kwenye redio anaweka yeye analala. Anasema Bwana, tazama maombi ya huyo mtumishi, najiunganisha na hiyo madhabahu. Nalala, analala. Amejiunganisha na madhabahu ya kwenye redio. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ana tabia ya kulala huku redio inaongea maombi. Nikasema, nikamwambia Bwana, mbona unapenda kupiga kelele hivi? Akaniambia wewe ni agent. Yaani unazuia mimi nisisikilize maombi usiku. Nikamwambia kwani kipi kizuri? Tuamke usiku kuomba au tulale redio inaomba? Akasema mimi ninavyoona tulale redio inaomba. Kwa sababu nikilala kama kulala ikatokea adui amenivamia, si itakuta siombi, lakini akinivamia sana kutana na redio anapambana nao juu kwa juu. Umeona hizo imani hapa? Ngoja nikwambie kitu. Yesu aliwaambiaje mitume pale Getsemani?
Hamwezi.
Kesheni muombe.
Kweli.
Hamkuweza kukata lisali moja. Kesheni muombe. Yesu hakuambia hamkuweza kufungulia redio.
Ya maombi. Ewe Petro na Yohane, hujafungulia redio wewe? Hakueleza kitu cha namna hiyo, ila aliwaambia kesheni muombe. Kwa mpango wa Mungu wa kwanza ni sisi, wewe kama wewe uombe.
Mm.
Sina maana ya kwamba kusikiliza redio ni vibaya. Kusikiliza maombi ya kwenye TV ni vibaya. Sio vibaya. Ina sehemu yake. Ina sehemu yake.
Mm.
Ina sehemu yake. Wewe kama wewe umefanya nini? Lazima uwe huru kwenye hilo eneo kwamba mimi nimeokoka, niko kwa Yesu, alishaniweka huru, ni mwana wake. Kwa kama niko huru, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na muda wote atahitaji ni asikie imani yangu ikiongea na Bwana. Na inaongeaje na Bwana? Katika kuomba. Kwa lazima utaamka usiku, utaomba. Utauzuia usingizi. Kabla ya kulala utaomba. Kabla ya kula utaomba, ili Mungu aendelee kuiconnect roho yako na ufalme wake. Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Ukiangalia kwa mfano Mtume Paulo. Paulo ni mmoja ya watu ambao walikuwa na historia chafu sana. Lakini baadaye alipokuwa na Kristo, alihakikisha kwamba Kristo amemweka huru kwa kiwango ambacho ile historia yake Paulo akabaki anaitumia kama sehemu ya ushuhuda kwa watu wengine.
Mm.
Hiyo ina maana gani? Ya kwamba maisha uliyoyaishi jana ni ushuhuda wako wa leo. Maisha uliyoyaishi jana ni ushuhuda wako wa leo. Changamoto zinazokusumbua leo, mapito na magumu yanayokutesa leo, Mungu anataka ije kuwa sehemu yako wewe kuwavusha watu wengine. Kama wewe ni mama uko hapa, zile changamoto unazokutana nazo kama mama, tegemea kwamba kuna wanawake wengine Mungu atakuja kuwaleta karibu ya maisha yako, afu utawashuhudia kwamba mimi kipindi hicho nilipita 1, 2, 3 na nilimwita Mungu katika namna 1, 2, 3 akanivusha kwenye hili.
Amen. Mm.
Kwa wengine watavuka kupitia magumu yako.
Mm.
Hata kama ni mwanafunzi unasoma, unakula kwa shida chuoni, unalala kwa shida chuoni, wengine uchumi mgumu, anakula mara mbili, asubuhi na usiku. Na unakuta tena asubuhi analala sana, maana anajua akiwahi kuamka njaa itamuuma. Kwa analala sana ili aje kunywa chai saa 6. Watu wanasema mbona huwa analala sana? Kumbe mwenzako analala sana ni ana hela ya chai. Ni mkakati. Mimi nimeona hayo mambo nikiwa nasoma. Kuna watu wanaamka saa 5. Anasema naamka saa 5 ni mkakati ili nisinywe chai. Maana nikiamka tu saa 12 njaa itaniuma. Kwa unakuta kama siku hiyo hana kipindi asubuhi, anaamka zake saa 5. Anajiandaa saa 6 ndio anaenda kunywa chai. Anakunywa chai saa 6. Anajua akinywa chai saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 atakuwa bado ameshiba. Kwa unakuta tena jioni saa 1 anakula. Tena kesho saa 6. Na ukimuona anakuwa anazuga kwamba diet, nazuia kunenepa. Kumbe hana hela. Anajua hali yake ilivyo ngumu. Mapito unaokuwa unateseka nayo chuoni, inafika hatua wanakuambia andika ripoti, huna hela ya kuprint ripoti. Unaambiwa stationery peji moja 500. 500 we dada. Kama umeandika mwenye, nikikuandikia mimi 1000 kuprint peji moja. Una laptop ya kuprint. Unaazima, unawaazima wanakunyima. Au mtu akikuazima unaandika dakika 2 anakuja kukunyang'anya. Naomba laptop yangu nikafanyie kitu fulani. Unabaki unaandikia kwenye simu. Simu nayo inakuwa ya moto. Muda unaandika. Au ni mateso ambao wanafunzi wengi sana huwa wanateseka chuoni. Na wengi sana huwa wanakata tamaa na kubaki wanaumia. Lakini nataka nikueleze kwamba Mungu anaporuhusu upite kwenye mapito magumu hata unapokuwa mwanafunzi, anakuwa anakuandaa ili kesho uje uwashuhudie wadogo zako kwamba mimi niliwahi kusoma. Na katika kusoma kwangu niliteseka katika jambo 1, 2, 3. Nikasimama na Yesu nikavuka.
Amen.
Sikuzini na mwanaume ili anipe hela nivuke kwenye chakula. No, no, no. Sikutembea na mainjinia kama watu wengine.
Mm.
Nilitunza mwili wangu ili nivuke. Na wao watajua kwamba kumbe inawezekana nikasoma, nikajitunza, nikavumilia na Mungu akanivusha.
Amen.
Wakavuka katika jina la Yesu.
Lakini kama kila mtu asipopita kwenye mapito, nani atakuja amshuhudie mwingine? Na ndio maana kitu kingine unatakiwa ukifahamu ni kwamba moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuizoesha imani yako kuvumilia mapito ya duniani. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuizoesha imani yako kuvumilia mapito ya duniani. Hapa duniani kuna mapito, kuna magumu yanayosumbua maisha yetu. Hakuna kitu kizuri utakachokipata kwa urahisi, kwa sababu kanuni ya dunia inatambua zaidi watu wenye fedha kuliko watu wenye Yesu. Kanuni ya dunia inatambua zaidi watu wenye fedha kuliko watu wenye Yesu. Na ndio maana mkisimama watu wawili, wewe ukasema mimi nimeokoka, yaani mimi nina Yesu, mwingine akasema nina 500,000 hapa kwenye wallet nitafute wa kutumia nao. Utaona kila mtu ataenda kuungana na yule wa 500,000 akatumie 500,000. Wewe ndio nina Yesu hapa, nipate watu wa kutumia nao Yesu. Utaona kila mtu anakuangalia hivyo. Hivi kichaa haka nini? Yaani wa kumtumia naye Yesu, kila mtu atakuacha, lakini kila mtu atapanga foleni kwenye mwenye ana 500,000. Hata ikatokea hapa kijijini, kaja mtu akasema tunaweka mkutano wa Injili, tunaweka hapo speaker watu waje wasikie Injili. Lakini pia ikasemekana NMB Bank, nataja tu kwa sababu natoa mfano, watakuja hapa kijijini wanagawa hela, kila mwana kijiji au kila mwananchi atapewa 10,000 10,000. Wakaweka nao jukwaa lao la mgao wa 10,000 10,000. Utaona yule aliyeweka jukwaa la mkutano anaweza akaishia kwenda yeye na mke wake, au wakati mwingine hata mke wake anaweza akakimbilia kule kwenye NMB. Akasema sasa huyu baba naye amechanganyikiwa, tutakula nini akishuka hapo jukwani? Tutakula nini? Kwa hata mke wake anaweza akakimbilia kule kwenye hela. Kwa kitakachofuata ni kwamba utaona kijiji kizima watakusanyika kwenye hela. Kwa nini? Kwa sababu dunia inamthamini zaidi mtu mwenye hela, inathamini zaidi hela kuliko mtu mwenye Yesu. Na huu ndio mwanzo wa uchungu kwa watu waliookoka hapa duniani. Tunapita kwenye uchungu kwa sababu dunia haituthamini, dunia haitutambui. Na Yesu alituambia kwamba dunia haitatutambua kwa sababu sisi si wa ulimwengu huu. Hilo unatakiwa kulifahamu siku zote. Imani yako ikae kwa kuelewa kwamba mimi si wa ulimwengu huu, kwa dunia haitanitambua. Mimi ni wa ulimwengu mwingine ambao ni wa uzima wa milele. Ila watu wa ulimwengu huu ni watu wenye hela. Haina maana ya kwamba kushika hela ni dhambi. No, no, no. Kushika hela sio dhambi. Na ndio maana hata sisi tunatafuta. Mimi nikitoka kuhubiri, nikirudi lazima nitaenda kuzitafuta. Na wewe pia umekaa hapa, ukitoka utaenda ukazitafute. Hicho ni kitu ambacho hatudanganyani. Wanaosoma wanasoma ili waje wazitafute hela, sio wamtafute Yesu. Maana ingekuwa ni kumtafuta Yesu asingekuja kusoma hapa. Hela ni nzuri kama ukiitumia pamoja na Yesu.
Amen.
Hela ni mbaya ukiitumia peke yako. Itakupeleka vibaya mno na itakukosanisha na watu na itakukosanisha na Mungu wako. Na ndiyo maana katika wokovu wako unatakiwa siku zote kumtumia Roho Mtakatifu kuhakikisha kwamba imani yako anaiweka kwenye kumtazama Mungu, kumtazama Yesu kuliko fedha, ili ufike kwenye kiwango ambacho hali ya fedha isizuie moyo wako wa ibada. Hali ya fedha isizuie maamuzi yako ya kusali. Isifike hatua kwamba umekosa maombi kwa sababu ya hela, umekosa maombi kwa sababu ya uchumi. Je, umekosa ibada Jumapili kwa sababu ya uchumi? Inafika mahala watu wengine anasema haendi kanisani kwa sababu hana sadaka ya kutoa. Hiyo ni kwa sababu imefika hatua moyo wake ameamini kwamba fedha ndiyo kila kitu. Lakini Roho Mtakatifu anakusaidia, moyo wako unakuwa huru kwa kiwango ambacho hata kama hauna fedha, moyo wako haufungwi kwa kujitazama kwamba mimi si kitu, bali unaendelea kujiona ni kitu kwa sababu una Yesu.
Amen.
Na ndiyo maana mwenye kitu zaidi ni mwenye Yesu na sio mwenye fedha. Mwenye kitu zaidi ni mwenye Yesu na sio mwenye fedha. Mwenye fedha si kitu mbele ya mwenye Yesu. Kwa wewe hapa kijijini ni kitu kuliko wale ambao wanamiliki viwanja vingi, kuliko wale wanaomiliki majumba mengi. Wewe ni kitu zaidi kuliko hata wale ambao wanakula mara tatu kwa siku, wewe unakula mara moja. Wewe ni kitu kuliko wao, kwa sababu ndani yako una Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndani yako una Yesu ambaye fedha ni dhahabu ni mali yake. Oh haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Na ndiyo maana siku ya leo tutasimama tumuombe Mungu atusaidie kama Wakristo tuweze kuwa huru katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa sababu Wakristo wengi hatuko huru, imani zetu zimefungwa, tunajiona sisi si kitu.
Amen.
Tutamwomba Mungu leo akusaidie uweze kuwa huru katika maisha yako, kwa sababu Yesu uliye naye ni zaidi ya kila kitu. Roho Mtakatifu amekuja akusaidie uweze kuwa huru zaidi ya hapo ulipo. Tusimame kwa ajili ya maombi. Tutamwabudu Mungu. Tukishamwabudu Mungu tutaenda kwenye maombi.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu anaweza, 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 anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Yesu anaponya, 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 anaponya Yesu, anaponya, anaponya. Yesu ainua, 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 ainua Bwana, ainua, ainua Bwana. Yesu anaponya, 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 anaponya Bwana, anaponya, anaponya. Yesu ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu Yesu, ana nguvu, ana nguvu. Yesu anaweza, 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 anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Yesu auisha, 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 auisha Bwana, auisha, auisha Bwana. Yesu asamehe, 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 asamehe Bwana, asamehe, asamehe. Yesu anajibu, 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 anajibu Bwana, anajibu, anajibu Bwana.
Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako siku ya leo katika jina la Yesu, ninakuomba unisamehe kwa muda wote na miaka yote niliyoishi bila kuwa huru.
Ee Bwana Yesu, nasogea mbele siku ya leo katika jina la Yesu, naomba unisamehe kwa muda wote na miaka yote nilipoishi bila kuwa huru, naomba, maana nimesikia leo, nimetambua leo kwa neno lako Bwana, kwa uweza kwa uweza kwa uweza nimewekwa
Ninaomba unisamehe, maana nimesikia leo, nimetambua leo kwa neno lako Bwana Mungu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sema, kwa uweza wa Roho Mtakatifu nimewekwa huru, nimewekwa huru. Imani yangu, imani yangu imewekwa huru.
ndani yangu, imani yangu imewekwa huru, sijafungwa na magonjwa, sijafungwa na maskini, sijafungwa wala matatizo, niko nakuomba unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niweze kuishi maisha yangu sasa katika jina la Yesu, nisiwe mtumwa tena, Kupigwa kwako mimi nimepona, kwa kujeruhiwa kwako mimi nimepona.
Sijafungwa na magonjwa, sijafungwa na umaskini, sijafungwa na shida wala matatizo. Niko huru. Ninakuomba Roho Mtakatifu unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu niweze kuishi maisha ya uhuru sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Nisiwe mtumwa tena, maana kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kwa kujeruhiwa kwako mimi nimepona. Majeraha yote yaliyoko ndani yangu, majeraha ya maisha, majeraha ya maisha, ninaamuru yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Majeraha yaliyoko ndani majeraha maisha, ninaamuru yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote yaliyoko ndani yangu ninaamuru yatoke kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote yaliyoko ndani yangu ninaamuru yatoke kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, toka kwangu, napokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya magonjwa toka kwangu, napokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hali ya uzito katika kusoma neno, hali ya uzito katika kuomba, ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iondoke ndani yangu, iondoke ndani yangu.
Haya katika haya uzito katika ninaamuru kwa jina la Yesu, iondoke ndani yangu, napokea uhuru
Napokea uhuru katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitembee na uhuru, niombe kwa uhuru, nisome neno kwa uhuru, nikae kwa uhuru, maana Yesu umeniweka huru kwa kunipatia Roho Mtakatifu, kwa kunipatia Roho Mtakatifu.
kuanzia leo nitembee na uhuru, niombe kwa uhuru, nisome neno kwa uhuru, nikae kwa uhuru, maana Yesu kwa kunipatia roho.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninaomba e Bwana kwa ajili ya watoto wako e Bwana, uweze kumsaidia kila mtoto wako aliyoko hapa, upate kumsaidia aendelee kuwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Asante Yesu kwa sababu umetusaidia. Asante Yesu kwa sababu umetuweka huru. Na Yesu tutembee tena katika mataifa.
Kila hali ya uzito iliyokamata watoto wako, kila hali ya vifungo vilivyowashika ambavyo vinawafanya washindwe kuwa huru katika kuutafuta uso wako, vinawafanya washindwe kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine.
Asante Yesu, Bwana umetufungua tena. Asante katika jina.
Ninaomba e Mungu uliye hai upate kuwasaidia watoto wako wote walioko hapa e Bwana, na wale wanaotusikia. Mungu wasaidie kuwavusha kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Kila hali ya utumwa iliyowashika, kila hali ya uzito iliyowakamata, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru ipate kuwaachia katika jina la Yesu. Iwamkini kila mtoto wako aliyoko hapa e Bwana, kuna mahala anahitaji kusogea, ninaomba Roho Mtakatifu uweze kumsogeza, maana we ndiyo msaidizi wetu. Maana saa imefika katika uamsho kutembea pamoja na Roho Mtakatifu. Nasi tunaomba katika hii safari ya wokovu tutembee pamoja na we Roho Mtakatifu. Tusitembee tena kwa akili zetu, tusitembee tena kwa mawazo yetu, tusitembee tena kwa hisia zetu. Ndiyo maana ninawaombea watoto wako wae Bwana, watembee pamoja na wewe Mungu. Hata wale ambao ni wanafunzi washike mkono katika masomo yao, watembee pamoja na wewe. Wana maono na wana malengo. Naomba Bwana uwasaidie katika malengo yao, wafanikishe pamoja na wewe. Ninaombea hata kizazi cha mahali hapa e Bwana, roho ya kumjua Bwana isitoke ndani yao. Kizazi chote kilichoko hapa, roho ya kumjua Bwana idumu ndani yao, ili Mungu Baba yale mapito wanayopita leo wasije wakakuacha Yesu kwa ajili ya mapito, bali wayatumia ya mapito kuwa sehemu ya funzo, ili Bwana wanapokuwa na kuongezeka wawe ushuhuda kwa vizazi vinavyofuata, wawe sehemu ya kuwavuta wadogo zao, wawe sehemu ya kuwavuta watoto wao, ili katika hichi kijiji jina la Yesu lisiache kutajwa. Katika jina la Yesu likaendelee kutajwa daima. Katika jina la Yesu watu wakaendelea kukukiri we Kristo, na zile roho zinazowafunga watu katika ulevi wa pombe, katika ibada za kishirikina, hata washindwe kukupokea we Kristo. Mungu tunaomba zipate kuachia katika jina lako. Neema ya wokovu isimame mahali hapa e Bwana, ili watu wote waendelee kukujua we Mungu wa kweli, katika jina la Yesu. Tunaamini Mungu umesikia kuomba kwetu, tunaamini Mungu umesikia kusali kwetu, na Mungu utasimama kutenda katika jina la Yesu. Tuseme amen. Sema tena amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi ya shangwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.